Tumekuwa hapa katika mafunzo ya siku hizi mbili yakiwalenga hasa maafisa wetu ugani sekta ya mifugo kuhusu mafunzo rejea juu ya maboresho mbalimbali katika utendaji wetu wa kazi, ikiwa na maana kuwa na mafunzo yanayotuhabarisha teknolojia mbalimbali za kimkakati ambazo tunaenda nazo katika uboreshaji wa kosafu za mifugo, katika uboreshaji wa masuala yote ya malisho pamoja na hifadhi ya vyakula, lakini kikubwa udhibiti na uogeshaji wa mifugo na mikakati gani inatakiwa tuitumie katika wakati huu. Lakini kikubwa ni sisi maafisa ugani kuona ni namna gani maboresho haya na mbinu hizi na teknolojia hizi tutazichukua sasa kwenda kuwafundisha wafugaji kwa wingi wao katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na sio mwisho huu, tutaendelea mwakani kadiri fursa zitakapopatikana. Tunawaalika wadau wengine, wadau wa maendeleo na taasisi zetu mbalimbali kuendelea kutoa mafunzo haya kwa maafisa wetu ugani, kushirikiana na maafisa ugani katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambako kwa kweli wafugaji wanahitaji kwa sehemu kubwa.
Tulikuwa na mada nyingi, lakini hususan mimi nimependa sana mada ya uzuiaji wa magonjwa kwa mifugo yetu, kwa sababu tunapoenda kuzuia magonjwa katika mifugo ndipo ambapo wafugaji wanaweza wakapata kipato kizuri kutokana na mifugo yetu. Lakini tusipozuia magonjwa, ina maana tunaenda kudidimisha uchumi wa wafugaji na watafuga katika hali ya hasara. Nimependa sana matumizi ya mbegu za chupa kwa ajili ya ng'ombe wa nyama na pia ng'ombe wa maziwa ili tuendelee kukuza uzalishaji kwa wafugaji wetu na waweze kufuga katika hali ya kibiashara zaidi.
Kiukweli tunaishukuru wizara, tumejifunza mambo mengi, tumekumbushana vitu vingi, na kitu kikubwa ambacho naona ni muhimu, tulijifunza sana kwa habari ya kuzuia magonjwa. Tukasisitizana kwamba kuna vitu viwili muhimu ambavyo ni chanjo, lakini pia na uogeshaji wa mifugo kwa kutumia sumu zinazoua wale wadudu ambao vimelea vinaishi ndani ya hao wadudu wanaosababisha magonjwa. Tunaahidi tutaenda kutekeleza yale tuliyokumbushana na pia kufanya kazi kwa bidii ili kupelekea ufugaji wetu uwe ufugaji wa tija na usiwe ufugaji wa mazoea.
Tumefundishwa habari za majani na malisho kwa wanyama. Jambo ambalo tumeelekezwa kuhusiana na malisho ni kuhusiana na kutenga maeneo kwa ajili ya kulima majani au malisho kwa ajili ya hawa wafugaji wetu. Lakini pia tumeelekezwa habari za ubunifu kwamba wataalamu lazima tuwe wabunifu kule kwenye maeneo yetu. Tunao uwezo pia wa kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawaletea tija wafugaji wetu.
Tumejifunza ni mengi, lakini mimi nitagusia kwenye gesti ya wanyama. Mheshimiwa Waziri ametuasa sisi maafisa mifugo tukahamasishe wafugaji kwa ajili ya gesti za wanyama. Hizo gesti za wanyama zitatusaidia sisi maafisa mifugo pia na kuhamasisha wafugaji wafuge vizuri na kwa tija. Rai yangu kwa maafisa mifugo wenzangu na nawashauri tufanye kazi kwa bidii, kwa kujituma na kwa kufuata miongozo, kanuni na utaratibu wa ufugaji bora.